Ndugu zangu wafiwa, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu. Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma. Kwanza napenda kutoa pole kwa familia yote, lakini na kwa nyinyi nyote mnaoishi huku Kimara. Pole hii inatoka kwetu sisi Waislamu wa msikiti wa Kigogo Posti, ambapo Bwana Fadhili miaka isiyopungua 5 iliyopita alikuwa muumini wa kudumu wa msikiti wetu wa Kigogo. Swala za fardhi zote 5 Bwana Fadhili alikuwa akiziswali kwenye msikiti wa Kigogo, na kama nitakuwa sikosei kwa macho yangu, mara ya mwisho Bwana Fadhili kama Ijumaa 2 zilizopita, kama nitakuwa sijakosea, alikuwepo vile vile kwenye msikiti wa Kigogo. Ni mtu lam nakun na'lamu minhu illa khaira. Sisi kwa kweli Fadhili hatukumjua kwa mambo mabaya. Tulimjua mtu mwema, tulimjua mtu mcha Mungu, na darasa zangu zote za maadili na darasa za tafsiri ya Qur'ani Bwana Fadhili alikuwa hazikosi, na Bwana Fadhili alikuwa ana wanafunzi ambao maalumu wakimsomesha dini msikitini baada ya nyakati za swala. Kwa hivyo familia imeondokewa na watu wa mtaa huu wameondokewa, lakini na sisi vile vile watu wa Kigogo na waumini wa Kigogo na msikiti wa Kigogo umeondokewa. Tulitamani, lakini familia ina nafasi kubwa. Tulitamani kwa kweli tumzike Fadhili pale ambapo tunazika waumini wetu, kwa sababu moja ya mwenendo wetu sisi tunaotembelea marehemu wetu kila mara mbili kwa wiki, siku ya Alhamisi na siku ya Jumapili. Tulipenda tumzike hapo, lakini Mwenyezi Mungu yeye ndiyo anapanga mtu anapozikwa na mahali anapokufa. Yaliyobakia ni mawili muhimu. Yaliyobakia ni mawili muhimu. La kwanza linarudi kwetu sisi, ambalo linarudi kwetu sisi ni kurudi kwenye maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliposema, kafaa bil mauti mauidha, kifo hakihitaji kutolewa mawaidha. Yani kifo chenyewe peke yake ni mawaidha. Fadhili ni kijana mwenye nguvu zake, ameondoka duniani, ni mtu tulikuwa tunamtambua, tumekaa naye pamoja, tunamtambua vizuri, lakini leo ameondoka. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba katika sisi tuliosimama hapa, yoyote katika sisi wakati wowote, na yeye njia ni ile ile ambayo Bwana Fadhili ameondoka nayo. Kwa hiyo ndiyo njia yetu sisi sote. Hili jambo la kwanza la muhimu. Na jambo hili kwa kuwa tunajua kwamba safari hii ipo, safari hii ndugu zangu haitaki mambo mengi, wala haina tatizo, wala sio ngumu. Safari hii ni nyepesi mno. Kinachohitajika katika safari hii ni muamala mzuri. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema ad-dinul muamala, dini ni watu kukaa vizuri. Hiki ndicho kinachohitajika. Leo kukusanyika kwenu huku, mkusanyiko huu ni kuonyesha Fadhili anasemwa vizuri, ni kuonyesha Fadhili alikuwa na mahusiano mazuri na watu, na hivi ndivyo dini. Kama utaswali swala tano Utakuwa na tasbihi kubwa ya kumtaja Mungu kila siku mara 1,000,000, lakini una mahusiano mabaya na jirani yako, pepo ya Mungu huipati. Kama utakuwa ni mtu usiku kucha unasimama kwa kumwabudu Mungu na kusoma Qur'ani, lakini mtaani huelewani na watu wote, wewe pepo ya Mungu huikanyagi. Kwa hivyo dini, ndugu zangu, ni mahusiano mazuri. Kaeni vizuri na majirani zenu, kaeni vizuri na familia zenu, kaeni vizuri kwenye vitongoji vyenu, mpendane, mshikamane, msaidiane, msibaguane. Hivyo ndivyo dini. Napenda katika hili na kili kisa kizuri ili nimalize mazungumzo yangu. Kisa hiki kimetokea miaka ya 90 katika mji wa Arusha. Alifariki mzee mmoja, alilazwa hospitalini wiki moja kwenye hospitali ya Mount Meru. Siku ya mwisho akamwambia mkewe, naomba wanangu wote uwaite, walete hapa. Mama akamwambia wanao wako makazini. Akamwambia la, waambie lazima waje. Akawapigia simu, wakaweza kufika watoto wake wote. Walipofika ilikuwa ni karibu ya salatul asri, mitaa ya saa 10. Akaambia wanangu, naomba mnisomee surati Yasin. Ikaanza kusoma surati Yasin. Ilipomalizika kama kara moja tu Yasin, akamwambia subirini kidogo. Haya nini? Akaanza kuwapa mkono watoto wake. Jamani wanangu, mimi hii ndio safari. Akampa mkono mke wangu na kuwageni mkae salama. Sasa watoto wakamuuliza, baba kuna nini? Akawaambia ametokea mtu mmoja anapendeza, ana sura nzuri, amepita akaniambia hivi, mimi nakwenda huku, dakika chache nitarudi, nitakuchukua, tutaondoka, tutakwenda zetu safari yetu. Tutakwenda safari yetu. Lakini tunapokwenda ni wapi? Asema akanaonyesha kuna njia ninaiona, njia nzuri, imepandwa miti, inapendeza, ina majani mazuri. Ameniambia nikitoka na kuchukua tunaelekea huku. Kwa hivyo hii ni safari wanangu, buriani na mkae salama salmini. Endeleeni na Yasin. Wakaendelea na kusoma surati Yasin. Akawaambia kila mkisoma hiyo sura najisikia faraja. Dakika hazikumalizika, mzee akanyoosha miguu, akanyoosha mikono, akaiaga dunia. Mswaleni Mtume Muhammad. Kisa hiki kiliutikisa mji wa Arusha, na mimi niliathirika na hicho kisa, nikataka kujua huyu mzee alikuwa na ibada gani. Hivi alikuwa na usiku mzima anaswali? Hivi alikuwa ibada gani alikuwa nayo? Naomba mnisikilize kwa makini hapa. Allahu akbar. Tukafanya safari mpaka kwa mkewe mjane. Tulipofika mama tukamuuliza, hebu tueleze mama, ibada ya mzee ilikuwa nini? Mbona amekufa kifo kizuri, kifo cha kupendeza, kifo anaona anaelekea kwenye mahala pazuri. Mama akasema, baba yenu alikuwa akiswali swala tano kama kawaida, hazina tatizo nalo, lakini baba yenu hakuwa mtu wa tahajjud, wala hakuwa mtu wa salatul laili, wala hakuwa mtu wa zaka wala sadaka, hana yote hayo. Lakini baba yenu huu mtaa wa Unga Limited hajagombana na mtu, hajakwaruzana na mtu, hajasukumana na mtu, anapendana na watu wote, anaishi na watu kwa amani, kwa upendo, kwa mshikamano. Mswaleni Mtume Muhammad. Ndugu zangu, dini ni mahusiano mazuri. Mwisho namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu yetu huyu aliyetangulia mbele za haki, kilichobakia kwake ni kumwombea Mungu. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ij'al qabrahu rawdatan min riyadil janna, Mungu lifanye kaburi lake ni bustani katika mabustani ya peponi. Mungu tunakuomba ya Rabbi, kaburi lake usilifanye ni mashimo katika ya mashimo ya motoni. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kaburi la Bwana Fadhili, nawir qabrahu binuril iman, litie kaburi lake nuru ya iman. Mwenyezi Mungu tunakuomba kaburi la Bwana Fadhili, nawir qabrahu binuri Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kaburi lake litie nuru ya Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, Bwana Fadhili ni mtu alikuwa anampenda Mtume, anapenda Ahlul Bait na kizazi cha Mtume. Utakapomfufua ya Rabbi, mfufue pamoja na Mtume na Ahlul Bait. Mwenyezi Mungu ighsilhu bilma'i wa thalji wal barad, Naqihi min alkhataya kama yunaqqa athawbu alabyadu min ad-danas, abdilhu diyaran khayran min darih wa ahlan khayran min ahli ya arhamar rahimin. Na wale wote aliowaacha Mwenyezi Mungu awape uvumilivu, awape utulivu na awape salwan kwenye kipindi hichi ambacho ni kigumu. Mungu awabariki na poleni sana, na inna lillah wa inna ilayhi raji'un.